Lakini pia serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI imejiridhisha pia mafanikio mbalimbali ambayo yamepatikana kutokana na maeneo ambayo tayari yameshafanywa majaribio katika wilaya za Shinyanga pamoja na Mwanza, katika maeneo kama wilaya ya Sengerema na Buchosa, na yameonekana yameleta tija kubwa sana. Kwa hiyo hata hiki ambacho tunaenda kukifanya leo ni kupata uhakika kuwa serikali ilishafanya majaribio. Kwa hiyo sisi tunachoenda kufanya, manake tayari wenzetu walishaonyesha mafanikio makubwa, na sisi tunaendeleza yale mafanikio ambayo tayari waliyapata wenzetu. Ndugu washiriki, Mheshimiwa Rais alielekeza mfumo huu utekelezwe nchi nzima, lakini pia katika mikoa yote. Ndio maana hata sisi Simiyu leo kwa kushirikiana na ndugu zetu wa TAMISEMI pamoja na wadau mbalimbali tunaenda kuzindua mfumo huu hapa katika mji wetu wa Bariadi. Na katika kimkoa umefanyika katika mikoa mingi kama nilivyosema, na sisi leo tunazindua rasmi katika mkoa wetu, katika mji wetu wa Bariadi. Kwa mkoa wetu wa Simiyu pamoja na halmashauri zake, bado tuna changamoto kubwa ya vifo vinavyotokana na uzazi, kutoka vifo 50 kwa mwaka 2019 hadi vifo 29 kwa mwaka 2022. Kwa hiyo kwa mpango huu tunaona tunaenda kupata tija. Mimi sio muumini sana wa kuona kama kuna maendeleo kutoka 50 hadi 29. Mimi sipendi tu kusikia kifo cha mama na mtoto. Mimi lengo langu nisikie tu hatuna hata kifo hata kimoja. Kwa hiyo tumepunguza kutoka 50 mpaka 29, lakini sioni kama kuna tija kubwa imepatikana. Mimi nafikiria tukifuta zaidi, let's aim high, twende na zero kabisa. Malengo mazuri naamini kwa wadau wa mkoa wa Simiyu tupange na tuendelee kuweka vipaumbele vyetu, basi tuhakikishe tumepunguza vifo vinavyotokana na uzazi kutoka 50 mpaka 0. Kutoka 50 mpaka 0. Kwa sababu ukisema 50 mpaka 29, bado akina mama 29 tunawapoteza kila mwaka. Ni idadi kubwa sana. Kwa hiyo let's aim, tuseme kutoka 50 sasa tunakwenda kwenye 0 na tunaweza.